Kimefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa, Ibraah, ulifika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada ya pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vinaenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, ni sawa kumshukuru Mwenyezi
Na wanasemaje kama walezi wenu BASATA kuhusiana na hivyo vitu vyako?
Mungu. Ndio maana tulikuwa kuna makubaliano hapo ndani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atabless vitu vitakaa sawa, lakini kikubwa ni kuishukuru BASATA kwa sababu sidhani kama lingekuwa liko tofauti na hapa lingekuwa sawa kama ambavyo liko. So yeah.
Akaunti zako za mitandao ya kijamii ushakabidhiwa au ndo bado zipo kwenye process?
Nishakabidhiwa vitu vyangu baadhi kwa sababu vingine vinachukua muda mrefu kidogo kwenye process, kwa wanavimalizia malizia. Inshallah mashabiki zangu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri tu.
Tuliona Harmonize kwenye peji yake akisema kwamba amekuruhusu uende, yote ambayo ametokea yeye amesamehe. Labda neno lako ni lipi?
Kikubwa Harmonize ni brother, wanasemaga mkubwa akusei. Ni brother, na nichukue nafasi hii pia kumuomba radhi kama kuna sehemu yoyote, engo yoyote nimemkwaza, kwa sababu the end of the day ni life, right? Kila mtu anajitafutia riziki, kila mtu anahitaji kuangalia engo yake ya maisha yake mengine. Wote ni vijana na namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea Ibraah, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
bana. Shukrani sana.
Ibraah.
Ibraah wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
mwenyewe ndio huyu na hivyo ameingia kwenye gari yake
Baba.
na tayari kwa ajili ya kuondoka hapa BASATA. Kusema kuna vitu vya kumalizia.
Sawa bwana, huyu ni Ibraah ambaye ametoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya kukamilisha bwana swala lake na Konde Gang na
Nimefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa, ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa, Ibraah, ulifika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada ya pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vinaenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wanasemaje kama walezi wenu BASATA kuhusiana na hivyo vitu vyako?
Ndio maana tulikuwa kuna makubaliano hapo ndani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atabless vitu vitakaa sawa, lakini kikubwa ni kuishukuru BASATA kwa sababu sidhani kama lingekuwa liko tofauti na hapa lingekuwa sawa kama ambavyo liko. So yeah.
Akaunti zako za mitandao ya kijamii ushakabidhiwa au ndo bado zipo kwenye process?
Nishakabidhiwa vitu vyangu baadhi kwa sababu vingine vinachukua muda mrefu kidogo kwenye process, kwa wanavimalizia malizia. Inshallah mashabiki zangu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri tu.
Tuliona Harmonize kwenye peji yake akisema kwamba amekuruhusu uende, yote ambayo ametokea yeye amesamehe. Labda neno lako ni lipi?
Kikubwa Harmonize ni brother, wanasemaga mkubwa akusei. Ni brother, na nichukue nafasi hii pia kumuomba radhi kama kuna sehemu yoyote, engo yoyote nimemkwaza, kwa sababu the end of the day ni life, right? Kila mtu anajitafutia riziki, kila mtu anahitaji kuangalia engo yake ya maisha yake mengine. Wote ni vijana na namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea Ibraah, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
Bana, shukrani sana.
Ibraah.
Ibraah wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
mwenyewe ndio huyu, na hivyo ameingia kwenye gari yake na tayari kwa ajili ya kuondoka hapa BASATA.
Baba.
Anasema kuna vitu vya kumalizia.
Sawa bwana, huyu ni Ibraah ambaye ametoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya kukamilisha bwana swala lake na
Nimefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa, Ibraah, ulifika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada ya pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vimeenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, ni sawa kumshukuru Mwenyezi
Na wanasemaje kama walezi wenu BASATA kuhusiana na hivyo vitu vyako?
Mungu. Ndio maana tulikuwa kuna makubaliano hapo ndani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atabless vitu vitakaa sawa, lakini kikubwa ni kuishukuru BASATA kwa sababu sidhani kama lingekuwa liko tofauti na hapa lingekuwa sawa kama ambavyo liko. So yeah.
Akaunti zako za mitandao ya kijamii ushakabidhiwa au ndo bado zipo kwenye process?
Nishakabidhiwa vitu vyangu baadhi kwa sababu vingine vinachukua muda mrefu kidogo kwenye process, kwa wanavimalizia malizia. Inshallah mashabiki zangu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri tu.
Tuliona Harmonize kwenye peji yake akisema kwamba amekuruhusu uende, yote ambayo ametokea yeye amesamehe. Labda neno lako ni lipi?
Kikubwa Harmonize ni brother, wanasemaga mkubwa akusei. Ni brother, na nichukue nafasi hii pia kumuomba radhi kama kuna sehemu yoyote, engo yoyote nimemkwaza, kwa sababu the end of the day ni life, right? Kila mtu anajitafutia riziki, kila mtu anahitaji kuangalia engo yake ya maisha yake mengine. Wote ni vijana na namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni
Kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea, Ibraah, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
bana, shukrani sana.
Ibraah.
Ibraah wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
mwenyewe ndio huyu, na hivyo ameingia kwenye gari yake
Baba.
na tayari kwa ajili ya kuondoka hapa BASATA. Anasema kuna vitu vya kumalizia.
Sawa bwana, huyu ni Ibraah ambaye ametoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya kukamilisha bwana swala lake na Konde Gang na.